Asante sana. Naitwa Shangwe Ayo, mimi ni naibu mwenezi wa chama taifa ACT Wazalendo. Ni kweli leo chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa ambayo mimi nimeitoa kupitia ofisi yangu ya majina yaliyopendekezwa na Halmashauri Kuu ya Chama Taifa kuwania kinyang'anyiro cha kuwaomba wajumbe wa ACT Wazalendo waipeperushe bendera ya chama cha ACT Wazalendo kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa waliochukua fomu wanachama walikuwa watatu. Kwa kwanza alikuwa ni kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu, wa pili alikuwa ndugu Aaron Kalikawe na watatu ndugu Luhaga Mpina. Sasa kwa tafakuri kubwa sana ambayo kiongozi wa chama alifanya, alisema yeye ni kiongozi wa mfano na yeye ni kiongozi ambaye anatamani wanachama wengine wa uthubutu, na alituambia aligombea nafasi hii ya kiongozi wa chama ili awe kiongozi wa mfano, awe kiongozi wa matokeo. Kwa hiyo akasema kwa sababu kuna wanachama wengine tayari wawili nyuma yake wamechukua, wasije wakahisi kwamba kiongozi wa chama tukiingia naye kwenye kinyang'anyiro wajumbe watamwangalia yeye kwa sababu pia ni kiongozi wao kutoa kuwa mtiania wa urais. Kwa hiyo akaikiomba kikao cha kamati kuu kiridhie aongee na kikao cha halmashauri kuu kukitoa fomu yake, na wajumbe wote wa halmashauri kuu wakaridhia ndugu Dorothy Semu ambaye ni kiongozi wa chama kuchomoa fomu yake na kuanza sasa kinyang'anyiro hicho cha kuomba nafasi ya kugombea urais kupitia ACT Wazalendo, kibaki na watiania wawili ambaye ni Luhaga Mpina pamoja na Aaron Kalikawe.
Na kwa upande wa Zanzibar hali ipoje?
Upande wa Zanzibar, mwanachama pekee aliyechukua fomu ni mwenyekiti wa chama taifa ambaye kwa sasa bado ni makamu kwanza wa rais wa mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, ndo pekee aliyechukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar. Na leo pia wajumbe watapiga kura ya ndio na hapana, whether kama Othman Masoud atapewa tiketi ya ACT Wazalendo kuwania urais wa Zanzibar.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.